Mimi nimekuwa hapa hii space, nimekuwa miaka mingi. Nilienda bunge 1992 na mtu akiniona anafikiri nimeenda juzi. Tulisimama hapa kura ya Senate 2013, watu wakakuja huku wakanipaka matope kweli kweli, mkaninyima kura. Ikakuja 2017 nikaita huyu Fred Kapondi, alikuja na bibi yake huyu mama, tukaketi kwangu tukakunywa chai. Nikamuuliza, wewe Fred, ukiniangalia mimi ni mwenda wazimu kweli? Hii mambo hao watu wanasema, unafikiri mimi naweza kusema maneno kama hayo? Fred akasema hapana. 2017 mkanipigia hapa kura 28,000 Mount Elgon, nikapata kura zote. Tuliporudi hapa na Rais Ruto, watu wakacheka, wakasema maneno yo, Weta na Musalia wanapotesha watu wetu. Mimi nikawaambia sisi tunaona mbali, na kuna mwandishi wa vitabu anaitwa Chinua Achebe alisema mtu mwerefu akisimama kwa ground anaona mbali kuliko mjinga ambaye yako juu ya mti. Na sisi tulisimama kwa ground tukaona mbali. Wakasema maneno, tukasema si huyu Ruto ndiye rais wetu. Na ukitaka kuwa rais lazima ukuwe na nafasi ya kusaidia wengine. If you want to be a leader, you climb on other people's shoulders to climb. You must be ready also to be climbed on by others to go up. Time yako ikifika utapanda. And we are doing a good job. Watu walisema maneno mingi, lakini tunamwambia Rais William Ruto, look at the bigger picture. You can never finish your journey if you stop to throw stones at every barking dog. Focus on where we are going na tutafika. Sasa ukiangalia wale watu wasema mitego, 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 wameenda. Mambo inaendelea. Unajua wewe unaweza kufikiria usipokuweko nchi itakwisha.